Tutatambulisha wachezaji wote ambao tumewasajili. Hilo wala wasiwe na wasiwasi nalo na wala wasiwe na presha, kwa sababu watu fulani wametambulisha na wao wakaingia kwenye presha, na wao lazima watambulishiwe muda huo huo. Nafahamu wana mapenzi makubwa na timu yao, wanataka kuona wachezaji wao na kuwajua, lakini mimi ni watoe wasiwasi. Kwanza, wachezaji ambao tumewasajili ni wachezaji wa kiwango cha hali ya juu mno. Hiyo pia inaongezea mzuka wanasimba kutaka kufahamu hao wachezaji ni wakina nao, lakini wao wasiwe na wasiwasi. Aina ya nyota ambao tumewaleta msimu huu, aina ya wachezaji ambao tumewasajili msimu huu, aina ya usajili ambao tumefanya safari hii ni usajili wa kiwango kikubwa mno, ambapo sasa muda wake ukifika tutaweka hadharani. Kwa sasa wawe na utulivu wanasimba, tuna taarifa nyingi za kuwapa, tuna taarifa za mdhamini mkuu, tuna taarifa za pre-season, tuna taarifa za jezi, tuna taarifa za usajili. Zote hizi muda wake ukifika tutaanza kuangusha moja baada ya nyingine na watafurahi. Wanasema hivi Waswahili, anayecheka mwisho ndio anacheka zaidi. Kwa hiyo watu ambao watakuja kuwatambulisha,
Ahmed, walisemaga kwamba nyie hata mfanye nini hamwashtui. Kwa hiyo safari hii watashtuka.
sisi hatuko hapa kushtua watu, sisi tunafanya usajili kwa ajili ya kutengeneza timu yetu. Kuhusiana na michuano ya CHAN, tuna kila sababu ya kutumia nguvu tuliyokuwa nayo kuhamasisha na kuwahamasisha Watanzania wenzetu kushiriki kikamilifu kwenye michuano hii ya CHAN. Hizi ni nafasi adhimu ambazo hazijitokezi mara kwa mara. Safari hii tumepata bahati ya kuandaa michuano ya CHAN na tumepata bahati ya kuandaa mechi ya ufunguzi ya CHAN. Ni heshima kubwa kweli kweli. Wageni wote wa CAF watakuwa hapa, wageni wote wa FIFA watakuwa hapa, wageni wakubwa wa kiserikali watakuwa hapa.
Nawakumbusha tu kiingilio ni shilingi 2000 kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Burkina Faso.
Maana yake ni kwamba tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba wageni hawa watakapokuja waikute Tanzania ikiwa imependeza kweli kweli kwa maandalizi.
Jezi zinapatikana pale kwenye Costa ile kule ambapo ukinunua tiketi yako ya shilingi 2000 unapewa na jezi bure ya Taifa Stars.
Na tunapozungumzia kwenye mpira wa miguu kupendeza, tunazungumzia uwepo wa mashabiki wengi kweli kweli.
Wenzetu wanaendelea kukata tiketi, unaweza kuja kukata tiketi pale kwa jirani kwenye posta nyeupe. Tafadhali, jezi zipo zinatolewa bure.
Kwa hiyo tunashirikiana na wenzetu wa TFF kuhakikisha kwamba tunawasupport kuwafikia Watanzania wengi zaidi, Watanzania waje waishangilie timu yao.
Ukinunua tiketi yako kwa shilingi 2000 tunakupa na jezi bure.
Tumebakiwa na wiki moja tu, kwa hiyo tunapaswa kufanya kazi kwa nguvu kubwa, Watanzania wengi waitike kuishangilia Stars na wengi waitike kushuhudia michuano ya CHAN.
Sawa, tukirudi kwenye harakati nyingine, tunakuona majukumu yamekuwa mengi zaidi ofisini kwa Ahmed Ally. Bado unatupa kodi ambazo sisi tunashindwa kuzifungua. Namba tu, hii wiki imekuwa wiki ya namba, hatuelewi nini unamaanisha.
Muda ukifika, kila mmoja atafahamu nini maana ya namba 6. Kwa sasa siwezi kusema chochote kuhusiana na namba 6, lakini ni wiki ijayo kama sikosei, kila mmoja atafahamu namba 6 ni kitu gani, ama namba 6 ni mtu gani, ama namba 6 ni nini. Tuweni na subira tu iliyokuwa njema.
Namba 6 pengine
Msemaji, namba 6 imekuja na wimbo kutoka Zanzibar, ndio maana watu wengi pia wamekuwa na maswali, ina maana gani hii?
Ndio tusubiri sasa tujue hiyo mipango yote.
Herufi sita zinamhusisha Feisal kwa namna ambavyo chini caption imeandika kama Simba Ahmed.
Na herufi 6 vile vile inahusisha Ahmed.
Eh?
Kwa hiyo tafsiri yake ni pana. Neno Ahmed lina herufi 6 vile vile. Kwa hiyo tafsiri yake ni pana, na hapa hata tukifanya interview kwa muda wa siku 2 siwezi kuambia namba 6 ni kitu gani.
Umekuwa wa kwanza kuzungumza. Watu wengi sana wanahusisha na wachezaji ambao nyinyi mnakuwaga hamna dira nao, lakini Feisal wamekuja mwisho hapa. Wachambuzi na watu wengi wamesema kwamba mmeshindwa dili la Feisal kumng'oa Azam FC. Pengine mna mshangao ambao tutegemee kutarajia ndani ya namba 6.
Nisingeweza na nisingependa kumzungumzia Feisal hivi sasa kwa sababu tutamchanganya. Ana kibarua kigumu mbele yake cha kuipeperusha vyema bendera ya taifa ya Tanzania kwenye michuano ya CHAN. Sasa yeye akiwa ameconcentrate na CHAN huku anasikia watu wanamzungumzia, wanamtajataja, tunamuondolea focus.
Mimi kwa heshima na taadhima niwaombe tumpe nafasi kijana wetu akaitetee nembo ya Tanzania. CHAN ikimalizika tarehe 30 ya mwezi Agosti, mambo mengine yataendelea kuwa wazi.
Miongoni mwa kitu ambacho kuzungumzia kuhusiana na mapiano ya Liverpool baada ya kufunga. Hebu tuwekee wazi ile bayana kuhusu zile piano ulizomwambia DJC aongeze flash kidogo.
Watu enjoy tu, hiki ni kipindi cha kuenjoy, haina uhusiano wote.
Msemaji, tumeona mmeenda mbali zaidi, mmetua Mamelodi Sundowns, kuna wachezaji wawili wametajwa kutua hapo. Tuambie hii ina maana gani pia kwenye hizo bodi mmevuka mbali zaidi?
Ni tetesi ambazo zimeshika kasi jana, na mimi niliziona vile vile mitandaoni, na baada ya kuziona nikafurahi kwa sababu ni tetesi kubwa. Yote kwa yote, kusema utaelezea ama utazungumzia kila tetesi itakuwa ni ngumu, lakini ninachoweza kuthibitisha ni kwamba bado tupo kwenye kipindi cha usajili na tumegonga hodi kwenye vilabu vingi, sio tu Mamelodi, tumegonga hodi mpaka Bayern Munich. Yes, kuna wachezaji
Mmevuka kimataifa yani.
yes, kuna wachezaji tunawahitaji pale. Kwa hiyo safari hii tunafanya usajili mkubwa. Kwa hiyo msishangae na wala msishtuke Simba kugonga hodi Mamelodi Sundowns. Ni katika mchakato wa kutafuta wachezaji wazuri ambao watakuja kuivusha Simba yetu kutoka hapa tulipo.
Wamesema kwamba mnachelewa kutangaza wachezaji ambao tayari mmemalizana nao kutokana hamjiamini na sajili ambazo mmezifanya wao baada ya kutangaza wachezaji wao. Lakini nilikusikia umesema kwamba mara zote mmekuwa mkiwasaidia nyinyi, wanaposema tetesi wao basi mnajipatia urahisi wa kwenda kuwachukua. Ni kweli pengine mnaogopa kuibiwa nyota wenu ambao tayari mshamalizana nao, ndio maana mnachelewa chelewa?
Usajili ni pembe la ndovu, halifichiki. Muda ukifika kila kitu kitakuwa hadharani. Hata msipotambulisha utawaona uwanjani. Kwa hiyo Watanzania wana Simba hasa hasa bwana vipi tena?
Achia simu ya wapi?
Mnaibiana au?
Achia simu.
Kila mtu ajiangalie. Kachomoa simu kashazima.
Achia simu wapi?
Kashachomoa na kashaizima.
Achia simu wapi?
Hii simu hapa.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Eh?
Wewe simu ya nani? Simu ya nani?
Mbona iwake?
Una uhakika ya kwako?
Lazima iwache.
Washe.
Iwache. Haina chaji. Mambo ya wizi yapo kila upande.
Kwani aliyeibiwa basi ajiangalie au mimi?
Jamani, mjiangalie.
Haina chaji inaonekana.
Haina chaji. Jamani. Haina chaji na
Haina chaji na
Aliyeibiwa sasa hivi
Sawa.
kimya. Sisi tuna mipango yetu ambayo tumeiweka. Kwa hiyo sio swala la ukima. Kwanza lazima utambue kwamba usajili ni kipindi cha mwezi mzima na bado dirisha liko wazi, na haimaanishi lazima dirisha la usajili likifunguliwa tu utambulishe hapo hapo. Iko mikakati ya kibiashara ambayo sisi tumeilenga, lakini iko mikakati ya kimawasiliano ambayo tumeiweka. Kwa hiyo tupo katika mipango yetu, na ni vizuri mashabiki wa Simba wakatuelewa katika hilo. Hata kama wameshazoea kuna utaratibu fulani huko, lazima watambue kwamba sasa kuna mabadiliko ya utoaji wa taarifa. Muda ukifika.